Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine katika Alhamisi hii ya leo ya kipindi kipya kabisa, kipindi chenye kichwa cha habari kinachosema aina za dhambi na madhara yake. Aina za dhambi na madhara yake, ambacho kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kwa siku ya leo. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi na kupata habari zote za kipindi cha leo, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kuingia na kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Nikushukuru sana dada Priska, wewe pamoja na dawati zima la Bible Study kwa kutuandalia kipindi chetu cha leo kinachoongozwa na Pastor Elisa Mangesho, na niende moja kwa moja kuomba. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu Mungu usiku na mchana huchoki kutufundisha kwa kuwatumia watendakazi mbalimbali. Na siku ya leo Bwana, kuhani wa zamu, mtumishi wako Pastor Elisa Mangesho anakwenda kutuhudumia. Tunamweka mikononi mwako majira na wakati huu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba yangu mimi na dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda, kwa sababu wote tuko excited kupokea somo la leo, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibu wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kama kawaida basi kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Dakika 43 zijazo kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuingia aidha kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu ule ambao tumejiwekea. Lakini kama kawaida basi nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kujidundulizia binafsi na neema zako na thawabu kwa Mungu kwa kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa, iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kiko hewani. Aina za dhambi na madhara yake ndio somo letu la wiki hii. Tutakuwa na sehemu nyingine wiki ijayo. Aina za dhambi na madhara yake, tumeshafahamu kwamba anayetufundisha ni mwalimu ambaye tumemzoea katika vipindi vyetu vingi vya Prayer Line, nasema kila wiki, na vile vile ni mmoja kati ya waumini waaminifu kabisa wa kipindi hiki cha Bible Study pamoja na nyingine nyingi tu za makanisa ya Umoja. Huyu ni mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Ni mmoja kati ya watu ambao tumewahi kwa muda mrefu, kwa hivyo utaona kwamba hata uhitaji kutoa introduction yake, lakini tunafahamu vile vile kwamba wapo ambao ni wageni katika huduma zetu, wameshamsikia mara nyingi akitamkwa, wameshasikia sauti yake akichangia vitu mbalimbali, na kwenye kongamano mliweza kumuona, lakini inawezekana hamumfahamu moja kwa moja. Basi nitamtaja tu kwa kifupi sana kwa siku ya leo, and then nitamuingiza moja kwa moja hewani. Kwa hivyo tumwambie basi jina lake ni Elisa Mangesho, ni SA mwisho, lakini sio Elisha kama yule nabii mwingine. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nanichanganya nikawekwa vizuri katika hilo. Kwa hiyo ni Elisa Mangesho, anakaa Tulsa, Oklahoma. Ni baba huyu wa watoto watatu, wa kiume akiwa mmoja, akiwa na mapacha wawili wa kike. Mke wake anaitwa Petra Mangesho, mrembo yule Petra Mangesho, wako wote pale Tulsa, Oklahoma, na amekuwa very serious katika huduma, very serious katika kumtambua Mungu wake, kwa maana kuwa born again kwa miaka mingi tu iliyopita, tangu mwaka 1989, na ameweza kusimamia katika hilo. Kwa siku ya leo, ikiwa ni kipindi cha mwisho kabla ya Good Friday, tunaweza kusema Alhamisi Kuu, ni vizuri basi imempendeza Mungu kuweza kujifunza mawili matatu kuhusu dhambi na madhara yake. Kwa hivyo bila kupoteza muda, basi Huyu hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho akituweka sawa katika aina za dhambi na madhara yake. Hii hapa sehemu ya kwanza. Karibu mtumishi.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Labda ni sijui ninasikika vizuri, maanake ninatumia headset mpya tofauti kidogo. Sijui ninasikika vizuri wapendwa?
Kwa hivi sasa uko vizuri kabisa kwa sauti hiyo hiyo uliokuwa nayo.
Okay, amen, amen. Kama kuna wakati wowote nitapotea nani, basi naomba mnieleze, alafu nitarekebisha. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana mwenyekiti kiongozi wetu mtumishi katika Bible Study, Jerry Mkony, Dada Priska na Dada Hilda Curry na watu wote ambao mnahusika katika Bible Study. Mungu awabariki sana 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 kwa uaminifu wenu na kwa namna ambavyo kila Alhamisi kwa kweli tunapata mafundisho moto moto ya kutujenga na ya kutuwezesha kutembea na Mungu. Pia namshukuru sana mchungaji wetu kiongozi Pastor Nasua, baba yetu. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana mchungaji wetu kiongozi. Amen. Pia nimshukuru Mungu.
Amen.
Amen, amen. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wengine wote ambao mmeingia katika kipindi chetu cha kingine tena cha Bible Study, na naamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na wewe na atakwenda kutubariki kwa namna kipekee. Lakini pia nimshukuru Kaka Jerry kwa utambulisho mzuri kabisa, na katika yote aliyoyasema ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, kwani imekuwa ni neema yake ya yeye kuweza kuniwezesha kufika hapa nilipofika. Namrudishia Mungu sifa na utukufu. Lakini once again nitoe shukrani ya kipekee, shukrani ya kipekee kwa dawati zima, kamati zima ya Bible Study, hata kunipa nafasi na kuniamini na kunialika niweze kuwa katika kipindi. Unajua walimu wako wengi wengi sana na nyinyi nyote mnafahamu, lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo wameweza kunikumbuka na kuniomba, na namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kuweza kutupatia kibali chetu, kuweza kutupatia kibali cha sisi kuweza kuwepo pamoja mahali hapa. Basi wapendwa, naomba tuende mbele za Mungu tukapata kumshukuru Mungu tena kwa mara moja. Na hata ninapokwenda kuomba, hebu wewe pia fungua kinywa chako, mwambie Mungu, hebu Mungu zungumza na mimi. Ni kitu gani ambacho katika somo hili unataka kujifunza? Au labda hujui, maanake ni labda ni somo jipya, labda ushakulisikia tena, lakini kwa namna moja au nyingine, hebu mwambie Mungu, ninaomba Mungu nitakapotoka hapa nisiwe kama yule ambaye niliyeingia hapo mwanzoni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati na muda huu. Mungu, tunakwenda kusema ni asante kwa nafasi nyingine nzuri ambayo Baba umetupatia ya kukaa miguuni pako na kupokea kutoka kwako Baba. Tazama Mungu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye unayetufundisha Baba. Kwa hiyo Mungu, sawasawa na hitaji la kila mmoja wetu, tunaomba Mungu ukapate kuzungumza na sisi. Tunaachilia toba yako Bwana, damu yako ikapate kunitakasa, ikapate kumtakasa kila mmoja, kutakasa laini hii katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Basi tunakushukuru Baba, ni katika jina lako takatifu tunakushukuru, na kila mwenye pumzi ya Bwana tuseme amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Basi wapendwa, kama mtumishi wa Bwana alivyosema, waliotangulia kusema dada Hilda dada Priska na kaka Jerry, kwa kipindi chetu kichwa cha habari kinasema kwamba aina ya dhambi na madhara yake. Lakini kuna eneo fulani nitakwenda kulifafanua kidogo hapo chini, kutokana na kichwa cha habari nitafafanua kidogo hapo. Lakini leo tutakwenda kuweka msingi kwanza. Leo tutakwenda kuangalia zaidi madhara ya dhambi, samani, tutakwenda kuangalia aina ya dhambi, alafu wiki ijayo tutakwenda kuangalia madhara ya dhambi. Kwa nataka kabla ya kuendelea huko mbele, labda tu niweke Utangulizi tu nitakwenda tu yani utangulizi tu haraka haraka kabla ya kuingia katika somo. Unajua Shetani alipomdanganya Hawa na Adam na wakala lile tunda, waliachilia uovu katika ulimwengu huu, waliachilia uharibifu katika ulimwengu huu. Na mimi na wewe hatuna haja ya kwenda mbali kuweza kuona namna gani ambavyo hata mpaka sasa hivi ulimwengu haujakaa vizuri kutokana na maasi yanayoendelea, kutokana na ile anguko kuu ambapo lilitokea pale katika ile bustani ya Eden. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake, amemtuma Yesu, ametupatia wokovu, na katika ndani ya wokovu of course Mungu ametupa uweza wa kuweza kushinda dhambi, na tutakwenda kuiangalia huko mbele. Sasa basi, tunapoangalia madhara ya dhambi, na nitafafanua kidogo huko mbeleni na aina ya dhambi. Mimi na wewe tunafahamu kabisa kwamba yani kuna watu wasema dhambi kubwa, dhambi ndogo, dhambi hii ni iko namna hii, dhambi hii iko vile. Kwa mfano, mnapokuja katika madhara ya dhambi, labda tunikuza tu swali angeni, hii ni utangulizi tu huko tunakoelekea. Ulishawahi kujiuliza kwa nini dhambi zingine zinaumiza kuliko dhambi nyingine? Unakuta mtu anaweza akatenda kosa hili lisikupe shida, lakini mtu akatenda kosa lingine likakushtusha wewe, likakuuma, likakuchukua hata miezi kadhaa kuweza ku overcome yale maumivu. Dhambi inaharibu nini? Inaleta uharibifu wa aina gani? Na aina gani ya dhambi inaleta aina gani ya uharibifu katika maisha yetu? Kwa hiyo lengo langu, labda niseme hivi katika utangulizi, ni kwa wewe kuweza kuishinda dhambi katika maisha yako, kuwa mshindi katika hilo neno ya kuweza kumtii Mungu na kutembea katika makusudi yale ambayo Mungu aliyokuitia. Kwa hiyo at the end of the day, by next week, by wiki ijayo tunapokwenda kumalizia, lengo langu au mtazamo wangu ni wewe kuwa na picha namba moja, kuweza kuichukia dhambi, kwa sababu sasa utakuwa umefahamu kwa kina na kwa undani kwa namna gani ambavyo dhambi sio kitu kizuri, namna gani ambavyo yani shetani kwa kweli alituvuruga. Na ukitaka kujua, labda niseme hivi, ukitaka kujua madhara ya dhambi na katika lisomo, wewe angalia lile pigo ambalo Yesu alilipata pale msalabani, na kama mtumishi wa Bwana alivyosema Kaka Jerry, wewe fikiria yale mateso aliyoyapata, ndio itakupa picha kidogo ubaya wa dhambi, ubaya wa kutokumtii Mungu. Yani ni zaidi, yani sasa hivi nisema tena tumefunikwa na neema ya Mungu. Labda niseme hivi, hakuna jehanamu ambayo inatosha kutoa punishment kwa mtu ambaye atamkataa Yesu au atakataa wokovu. Sababu kumbuka, alikuja ili kutuokoa katika dhambi na makosa yetu. Kwa hiyo sasa nataka tu nitie huo utangulizi, alafu tutakwenda kuendelea. Basi tuendelee wapendwa. Tunapokwenda kuweka msingi, hebu tuangalie kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 59. Isaya ule mlango wa 59 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 59 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Nasema hivi: miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, na kila apitaye katika njia hizo ajui amani. Yaani labda niseme hivi, hii mistari miwili imesummarize, imeweka kwa kifupi ulimwengu wote, ulimwengu unavyokwenda kwa sasa hivi. Of course sisemi kama ni haya peke yake, kuna mazuri mengi tu ambayo yanayotendeka. Kuna watu ambao wanaotembea na Mungu, wanaompenda Mungu, lakini ukijaribu kuangalia kwa ujumla, somewhere kuna mambo ambayo sio mazuri ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Angalia vile vile kile kitabu cha Warumi, ule mlango wa 3 mstari wa 23, anasema hivi ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wamefanya dhambi na kupungukiwa, labda mimi na wewe pia, kwa kuna wakati tulianguka katika dhambi, kuna wakati tulipita katika maeneo ambayo hatukumpendeza Mungu, na labda katikati ya huko tulikopita ambako hatukupendeza Mungu, tulikwenda kuvuna madhara ya dhambi katika maisha yetu. Tulikwenda kupita katika maeneo ambayo labda tutaangalia huko mbeleni yalituletea aibu, mambo kama hayo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, at the end of the day, dhambi sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha take lightly. Maybe nayo inabidi tufike wakati tuweze kuichukia kabisa. Sasa basi, tunapoweka msingi, labda niseme hivi, ndio nakumbuka pale mwanzoni nilisema nitaka kidogo nirekebisha kichwa cha habari ili tuweze kwenda pamoja. Dhambi ni dhambi, ni moja tu. Dhambi ni moja tu, ambayo ni dhambi ya kutokumtii Mungu, au kwa Kiingereza naweza nikasema kwamba disobeying God. Isipokuwa sasa katika dhambi ile moja ya kutokumtii Mungu ndio kunatoka aina ya dhambi na kunatoka aina ya madhara ya dhambi, na tutakwenda kuangalia hapo chini. Kwa hiyo basi, katika macho ya Mungu hakuna aina ya dhambi. Kwa maana nyingine, hakuna jehanam namba 1, jehanam namba 2, jehanam namba 3, ya kusema kwamba okay, jehanamu hii wanaingia watu walioua, jehanamu hii moto ni mdogo, wataingia watu ambao labda walioiba tu na kusengenya. Kwa hiyo aliyeua, natoa tu mfano, aliyeua labda aliye lipua watu na mabomu, aliyezini na aliyesema uongo au kuiba pipi kama hawana toba ndani mwao, wote watakwenda katika jehanamu moja. Unaona? Kwa hiyo basi, kabla ya kuingia huko ya kuendelea mbele, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Kabla sijajibu dhambi ni nini, angalia kile kitabu cha Yakobo. Yakobo ule mlango wa pili. Yakobo ule mlango wa pili, angalia ule mstari wa 10 na 11. Yakobo ule mlango wa pili, angalia ule mstari wa 10 na 11. Sikia hivi: maana mtu awaye yoyote atakaye ishika sheria yote ila akajitoa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo hapo tu nataka tu establish your point huko tunakoelekea, ya kwamba yule aliyeua sawa na yule aliyezini na yule aliyeiba labda sumni au aliyeiba shilingi, yani labda sema hivi, mtu aliyeiba shilingi moja, mfano mtu aliyeiba shilingi moja, yani yuko guilty sawa sawa na mtu aliyeua au kuzini au kufanya vitu vikubwa, ambapo kama ambavyo sisi wanadamu tumevicategorize, tutakwenda kuangalia hapo. Kama hajatubu, kama hajaachilia toba katika maisha yake na kumuomba Mungu amsamehe, haijalishi kwa macho ya kibinadamu kwamba hii ni dhambi kubwa, hii ni dhambi ndogo, wote tunakwenda motoni. Kwa hiyo nataka tu niweke hiyo picha, niweke huo utangulizi hapo ili tuweze kuwa na mwelekeo mzuri huko tunakoendelea. Kwa hiyo sasa, katika macho ya Mungu dhambi ni moja, lakini inapokuja kwa mwanadamu sasa tumeweka dhambi katika vipengele vipengele vipengele. Tutakwenda kuangalia hivyo kwamba ni dhambi kubwa na midogo. Ndio maana utakuta hata mahakamani hizi mahakama za kidunia, hukumu ambazo zinatolewa, unakuta kuna wengine wamefanya makosa, hata hukumu, yani hata makosa madogo amepewa tu onyo.
Kuna wengine watafungwa miaka 5, wengine watafungwa miaka 20, wengine watafungwa miaka 50, wengine watapewa kifungo cha maisha, na wengine wanakwenda kunyongwa au kuuawa kutokana na uzito wa lile kosa ambalo walilotenda. Kwa hiyo sasa dhambi, ile dhambi moja sasa inapokwenda kutendeka, inakwenda kuachilia sasa, inakwenda kuachilia manifestation ya aina ya dhambi mbalimbali. Lakini vile vile ukijaribu kuangalia kama nilivyosema pale pale mwanzoni, na tutakwenda kuiangalia kwa undani zaidi wiki ijayo. Vile vile dhambi ina maumivu tofauti tofauti. Kuna maumivu ya kihisia, kuna maumivu katika mawazo, kuna maumivu huku nje, na kama nilivyosema pale mwanzoni, unakuta kwamba dhambi moja itakuuma wewe zaidi kuliko dhambi nyingine. Kwa hiyo unakuta kuna degrees na maeneo mbalimbali ambapo dhambi inafanyika katika maisha ya mtu. Sasa basi, dhambi, kabla hatujakwenda huko, dhambi huwa inaanzia wapi? Tumesema hivi kwamba dhambi chanzo chake ni kutokumtii Mungu. Angalia kile kitabu cha, turudi tena katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6, angalia ule mstari wa 5. Kwa hiyo dhambi inaanza kwanza kwa kutokumtii Mungu, tuko pamoja, lakini inapokwenda kuumbika dhambi ni katika mawazo ya mtu. Dhambi inaumbika katika mawazo ya mtu. Angalia kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 ule mstari wa 5. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika, samahani, naomba tuanze ule mstari wa 5, actually nimekwenda mbele. Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 5 na wa 6. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa. Sikiliza, maoni ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Lakini ninachotaka uangalie again, tunaangalia chanzo cha dhambi, sawa, kabla ya kwenda kuangalia manifestation ya dhambi katika maeneo mbalimbali. Ule mstari wa 5 anasema kwamba na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi kwanza inaumbika au inaanzia katika mawazo ya mtu. Na hiyo dhambi inaingiaje katika mawazo? Ni pale ambapo shetani anadondosha wazo ndani mwako pap, sawa, anadondosha wazo pap. Sasa yeye anavyodondosha lile wazo, analidondosha kama chambo. Unajua wale wanaovua samaki watakuwa watanyelewa miaka chambo. Kwa hiyo the moment unalichukua lile wazo baya la kutokumtii Mungu ukaanza kulitendea kazi, ile wazo linakwenda kutunga mimba ndani mwako ya dhambi. And then ile mimba, sorry, ikishatunga mimba ndani mwako, inakwenda ile mimba ambayo ile dhambi iliyoumbika ndani mwako sasa inakwenda kubadilika na kujimanifest katika matendo. Na hiyo tutaiangalia kwa undani kidogo hapo. Angalia kitabu cha Yakobo, Yakobo ule mlango wa kwanza. Kitabu cha Yakobo ule mlango Yakobo pale, Yakobo ule mlango wa kwanza, angalia ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Yakobo ule mlango wa kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15, sema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Sasa basi, angalia ule mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Unajua, nilimshangaa sana Roho Mtakatifu aliponipatia hili somo.
Sababu nakumbuka mchungaji Shemdoe alifundisha kuhusu mauti, unaona, na madhara yake. Nikasema man, kuna kitu ambacho kweli Mungu anataka anazungumza na sisi katika Bible Study, kwa sababu ili somo Mungu alinipa hata kabla ya mchungaji Shemdoe kufundisha. Unaona, alipokuwa anafundisha nikasema kweli Mungu unazungumza na sisi. Sasa tukirudi hapa, anasema hivi, kwa hiyo basi unakuta dhambi sasa ina hatua tatu, inachukua yani mpaka inakuja yani inafuata hatua zake. Sasa kumbuka, mimi na wewe Mungu ametupa tamaa, sawa? Na labda na naomba nifuatilie kwa makini. Kuwa na tamaa sio kitu kibaya, isipokuwa unapoitumia ile tamaa kwa ajili ya kujinufaisha wewe mwenyewe au kujitoa nje ya mapenzi ya Mungu, ndio inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo sio vibaya kuwa na tamaa ya kutamani kumjua Mungu, kuwa na tamaa ya kulisoma neno la Mungu, unakuwa na tamaa ya kufanikiwa, lakini vizuri, sio ile tamaa ya kufanikiwa ili ushindane na watu. Kwa hiyo there's a fine line pale. Lakini ukiangalia pale, anasema mtu ajaribiwapo, ule mstari wa 14, samahani, ule 14, lakini mtu kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake. Sasa kumbuka, ile tamaa sio mbaya, lakini unapo give in, unapoachilia ile tamaa sasa ikaenda mwelekeo ambako sio mzuri, ndiko inapokuwa vibaya. Anasema tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Sasa unavutwaje na kudanganywa? Ni pale ambapo shetani sasa, shetani anajua wewe unataka, shetani ameshajua tamaa yako ni hii, sawa? Labda anajua udhaifu wako katika eneo ni hili. Kwa anachofanya, analeta kitu kuiamsha ile tamaa yako. Kwa hiyo sasa, kama hujakaa vizuri na Mungu, kama huja discern na kuona kwamba hii ni chambo shetani ananipa, basi guess what, anakunasa kama ile ndoano anavyokunasa. Yaani ukishakukubali, yani ukishavuka tu pale na kulichukua lile wazo, tayari linakuwa la kwako. Anasema ikisha kuchukua mimba, sasa ni pale ambapo unapoanza kuliwaza sasa, unaanza kuwaza mimi hii hela hii nikiipata, nikiiba hii hela nikiipata, nitafanyia hivi, nitafanyia hivi. The moment unaanza kuwaza hivyo, all of a sudden wazo lile linakuja, utakavyodanganya, utakavyoificha, utakavyoanza kuforge document, utakavyoanza kwenda hivi na mambo kama hayo, tayari umeshaanza kujiona yani, watanikoma hawa watu, nitakapofanikiwa watu watanikoma, hao wamekuwa wakinisema mimi, basi ngoja atakavyoona. Alafu anasema kwamba ile dhambi kisha kukomaa inasema kwamba uzaa mauti. Sasa ndio pale ambapo umeshauwaza tayari na unakwenda kuifanyia hatua, kuifanyia kazi. Kwa labda niseme hivi, hivi vitu ambavyo tunavyoviona huku nje na tutakwenda kuangalia kwa undani. Kwa mfano labda tunasikia mtu ameua labda, au mtu amezini, mtu amesengenya, ile ni matokeo, sikiliza, ya dhambi ambayo tayari ilikuwa ndani ya mtu. Ni matokeo, ni matokeo. Kwa mtu anasema kwamba dhambi hiyo, mtu sema ameiba, amefanya hivi, amesengenya, amezini, ameua, whatever, ilikuwa tayari ndani, ila imekwenda kuzaa, imekwenda kujimanifest. Sawa? Kwa hiyo ikajimanifest kwa njia ya kuiba, ikajitokeza katika kusengenya. Alafu sasa baada ya hapo sasa ikishatokea, kuna madhara ambayo yatafuatia baada ya hapo, ambayo tutakwenda kuiangalia wiki ijayo. Sasa basi tunapoendelea kusonga mbele, labda niseme hivi, kwa tumeangalia hatua tatu ya dhambi, ile kudanganywa, inazaa, inazalika ndani mwako, alafu inaumbika ndani mwako, alafu unakwenda kuizaa au inakwenda kuwa manifest. Yaani sawa tu, yani na let's say baba katika ndoa, let's say mtu na mume wamekutana, kwa mabibi wenyewe wamekutana, yule mama akatunga mimba. Kwa kwanza ilikuwa ni ile mbegu iliyoingia ndani ikatunga mimba, ile mimba ikakua, ikakua, ikakua. Inafika wakati ile mimba lazima itoke, hata ukifanyaje, unless ufanye abortion, unless ufanye abortion. Na ukifanya abortion unakuta kwamba kunakuwa na nini kwa mama yoyote yule ambaye ashakufanya abortion, Kitu cha furaha, yani sio kitu, ni kitu ambacho ni traumatic, kinaharibu mwili, kinaharibu emotion na mambo kama hivyo. Kwani hata watu wengine wanakuta dhambi inaumbika ndani mwake, inafika wakati labda ndo anataka kwenda kuitenda ile dhambi, anaamua kuabort. Na tutaangalia kidogo hapo mbeleni hiyo point ambayo inaizungumzia hapo. Kwa hiyo sasa basi kuna maeneo mawili nataka tuangalie. Eneo la kwanza, kuna ile dhambi ambayo inatokea ndani ya mtu. Sasa naomba wapendwa mnifuatilie kwa makini, maanake hii ni kama hesabu ya neno la Mungu. Kwa hiyo nifuatilie kwa makini. Sasa basi kuna dhambi, okay, dhambi inaanzia, kuna dhambi ambayo inaanzia ndani ya mtu na inatendeka ndani ya mtu, lakini haionekani kwa huku nje. Lakini vile vile kuna dhambi ambayo inaanzia ndani ya mtu lakini inakwenda kuonekana kwa huku nje. Kwa mfano, mtu anaweza akamwona mwanamke akamtamani na akazini naye katika nafsi yake. Yes, what? Kwa ni dhambi iliyoumbika ndani mwake lakini ikatendeka ndani mwake. Ndio maana Yesu akasema kwamba mtu yeyote anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye katika nafsi yake, ameshafanya dhambi, ameshatenda dhambi, anabidi aombe toba. Lakini kuna dhambi nyingine ambayo inaumbika ndani ya mtu lakini inakwenda kuonekana kwa nje. Kwa mfano, mtu aliyeiba, labda mtu aliyelewa, mtu anayesengenya, inakwenda kuonekana kwa huku nje. Lakini vile vile, ambapo kwa makini, kuna dhambi ambayo inaumbika ndani ya mtu, sikiliza, inatendeka ndani ya mtu lakini bado inakwenda kujimanifest kwa huku nje. Sawa, kama nilivyosema hiyo point ya pili. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo nataka tuangalie. Sasa basi, katika dhambi kuna dhambi ya kutenda na dhambi ya kutokutenda. Kwa Kiingereza tunasema kwamba dhambi ya commission na dhambi ya omission. Sawa, ile dhambi ambapo umetenda, na tutaangalia tena kwa undani kidogo, na ile dhambi ambapo ulitakiwa kutenda na hukutenda. Nani alifundisha somo zuri sana, nadhani Ijumaa iliyopita kama sijakosea, Mestela Kajuna. Unakuta mtu anatoa nadhiri kwa Mungu, anasema kwamba Mungu nitafanya hivi, unaona, lakini at the end of the day unakuwa na mbadiliko, unasema ya kwamba mimi yani hujafanya kile ambacho ulitakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna hilo eneo pia tunataka tu, nimelitupa tu haraka haraka. Inapokuja katika dhambi, kuna dhambi zile ambazo mtu anatenda na kuna dhambi ambazo ulitakiwa kutenda lakini haukutenda. Lakini kumbuka zote zilianzia katika nafsi yako, zote zilianzia katika roho yako, zote ziliumbika au zilikwenda kutungika katika moyo wako. Kwa maana nyingine, kwa mfano, let's say labda mtu amekwenda kuiba benki, sawa. Akifika pale benki aanza kusema mimi sijui nimefikaje hapa benki, mimi sijui nimewezaje kuingia mahali hapa kuja kuiba. Au labda mtu ambaye labda amepanga kwenda kuzini, akachukua chumba, akaenda guest house, akavua nguo, all of a sudden akashtuka, akasema hivi ninafanya nini hapa? Yaani hizi nguo zimetokaje? Unakuta mtu namna hiyo alikwisha kujiona anafanya hivyo, alikwisha, yani ilikwisha kutendeka ndani mwake, yani ilikwisha kuplay out kila kitu. Pale tunachoona ni manifestation ya aina ya ile ya dhambi. Kwa hiyo basi, ambapo inatupeleka katika kipengele kingine ambacho sasa kuna matunda ya dhambi na kuna madhara ya dhambi. Sasa madhara ya dhambi ndio kama hiyo mauti na mambo kama tutakwenda kuangalia. Mchungaji Shendoe alifundisha kwa undani kabisa. Sasa basi, tunapoendelea kusonga katika matunda ya dhambi, Roho wa Mungu alinipatia haya maeneo manne. Kuna dhambi ambazo zinaonekana sasa kwa huku nje kwa njia ya mtazamo.
Kuna dhambi ambazo zinaonekana kwa huku nje kwa njia ya matendo. Kuna dhambi ambazo zinaonekana kwa huku nje kwa kupuuza, na kuna dhambi ambazo zinaonekana huku nje kwa dhamira. Sasa tutakwenda kuzigawanya hizo na kuziangalia kwa undani kidogo. Sasa basi, ya kwanza ni ile dhambi ya mtazamo. Dhambi ya mtazamo, au tunaweza kusema kwa Kiingereza attitude. Attitude. Kwa mfano, mtu unapokuwa na kiburi, mtu unapokuwa na chuki ndani mwako, mtu unapokuwa na hasira ndani mwako, mtu unapokuwa na tamaa ndani mwako, mtu unapokuwa na kutokusamehe, unakuwa ni wivu. Kwa hiyo hizo ni dhambi za mtazamo. Again, hizi ni zile dhambi ambazo zinatendeka ndani ya mtu pasipo kuonekana kwa huku nje, even though wakati mwingine mtu akiwa na kiburi unaweza ukatambua kwamba huyo mtu ana kiburi, lakini yeye kwa matendo yake hajafanya nini? Hajatenda. Na wakati mwingine mtu anaweza akawa na hasira kabisa, lakini usijue kama na hasira. Au mtu anaweza akawa ana mauchungu katika nafsi yake, lakini usijue. Kwa mfano, nakumbuka hata mimi naweza labda nikawa labda nimekosana na mke wangu, yani nikawa na chuki imejengeka ndani mwangu juu yake yeye, lakini nikamwambia how are you, habari yako, umeshinda. Lakini ndani mwangu yani nakuta kuna ile hali ya kutamani, yani sijui hata nielezeje. Najua kuna wengine hapa mnajua exactly nasema nini. Tuangalie mfano kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo ule mlango, kitabu cha Mwanzo kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 27, tuangalie ule mstari wa 41. Mwanzo 27 ule mstari wa 41. La Mungu nasema hivi: Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule baraka, kwa ajili ya ule baraka babaye alipomkaribia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Unaona? Kwa hiyo hii ni dhambi ya mtazamo. Kwa ilikuwa ndani mwake, akawaza hivyo na akawa na mawazo. Na sasa sijui wangapi hapa, I'm sure tumekuwa na dhambi za mtazamo. Yaani unamwona mtu anafanikiwa, unatamani, yani wakati mwingine kwa nini siwe wewe? Mpaka wakati mwingine tunamwazia mabaya. Mungu, hebu nyumba yake ipigwe na radi, kitu kitokee. Unajua, labda niseme hivi, mimi mwenyewe I've been guilty of that. Ngoja tu nijisemee. Kuna wakati kabisa katika maisha yangu nimewaonea watu wivu na nikaomba toba. Na kuna namna ambavyo Mungu amenipa mimi hali ya kudili na dhambi ya mtazamo. Kwa mfano, nikaona mtu amefanikiwa au mtu Mungu amembariki, alafu ile hali ya wivu ikataka kunijia. Unajua nafanya nini? Huwa nainua simu, nampigia, namwambia hongera, yaani Mungu akubariki, akuinulie, ninaomba naye. The moment inafanya hivyo inakata hapo. In fact kuna rafiki zangu hapo wana kampuni kubwa tu, yaani Mungu amewabariki sana, unaona. Na siku moja jamaa kana anatoa ushuhuda kwamba kampuni yetu iko ABCD na mambo kama hayo, mambo right. Of course kuna ile hali kwamba man, Mungu mimi niko nyuma, man, mbona wenzangu wanafanikiwa tu, yani hali kama hiyo ikapita. Najua unajua wengine labda mnanisikiliza mnasema yani bado ni mwanadamu, sawa, nampenda Mungu, namtumikia Mungu, lakini bado kuna maeneo ambayo wakati mwingine napigana nayo, lazima niwe mwaminifu mbele yenu. Sasa nilichofanya alivyotoka, nikachukua sijui kuna dola 20 50 na nini, nikamwambia hey, nashukuru kwa ushuhuda uliotoa. In fact akawa amemzungumzia kuhusu mtu fulani kwenye kampuni yake. Nikamwambia hebu chukua hii dola 20 ukambariki yule mtu anayefanya kazi kwenye kampuni yako. The moment unafanya hivyo, unakata ile mimba aiende kuumbika ndani mwako, unamkata shetani pale pale. Lakini vile vile kuna dhambi ambazo zinakwenda kuonekana kwa matendo, sawa? Kwa mfano kulewa, kuiba, kudanganya, kusengenya. Angalia kwa mfano kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango, Matendo ya Mitume ule mlango wa 5.
Matendo ya Mitume ule mlango wa 5. Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 7. Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yote yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje na wewe. Lakini kitu tunataka kuangalia hapa ni pale ambapo tunaona kwamba alidanganya huyu Safira, alidanganya na kusema uongo. Sasa basi, hapo ndio palipo patamu hapa. Kumbuka tunakotoka, dhambi ya matendo even though inaonekana huku nje, au labda niseme matokeo ya dhambi yanayoonekana kwa matendo, kumbuka ilianzia ndani kwanza, alafu ikajimanifest kwa huku nje. Kwa hiyo mtu kwa mfano anayeelewa, anayekwenda kuiba, kusengenya, whatever, ni kitu ambacho tayari kilishaumbika ndani mwake, lakini sasa kinajimanifest katika nini? Katika matendo. Dhambi nyingine ambayo huwa inaonekana kwa huku nje ni dhambi ya kupuuzia. Kupuuzia, sawa. Umepewa labda majukumu ukapuuza, labda ukawa na kiburi, umeonywa kwamba usipite njia hii, usipite ile eneo, ukapuuzia. Kwa mfano, habari nzuri nayoikumbuka, unakumbuka wakati wa Nuhu alipokuwa anajenga ile safina, sawa, na kuna watu walikuwa wanaishi katika dhambi na mambo kama hayo, na ninaamini kabisa Nuhu alihubiri Injili, aliwachapa wale watu, jamani, ingeni kwenye safina, ingeni kwenye safina, lakini wakapuuzia, hawakuamini kwamba mvua ingeweza kuja. Na unakuta watu wengi especially labda tuseme hivi Wakristo, kuna kitu wanataka kiburi cha uzima, sawa, kile kiburi cha uzima. Unakuta kuna watu wanajifanya katika ndani mwao ya kwamba yani wanajua kuliko wengine, wanajua zaidi kuliko yani unakuta kabisa yani Roho wa Mungu anamuonya, anazungumza na wewe, anakuambia kitu, lakini unakuta mtu unapuuzia, unapuuzia, unapuuzia. Kwa hiyo attitude ndani mwako, na hata katika mahusiano unakuta mtu unampuuzia mwenzake, yani kwa maana nyingine ni kwamba wewe unajiona ni bora kuliko huyo mtu mwingine, wewe unajiona ni wa thamani zaidi, unakuwa na some sort of pride ndani mwako, hali ya kujiinua, unakuwa na kiburi ndani mwako. Kwa hiyo unakuta hiyo ni aina nyingine namna ambavyo dhambi inajimanifest katika maisha yako. Kwa hiyo basi tumeangalia pale kwamba kuna dhambi ya mtazamo, kuna dhambi ya matendo, kuna dhambi ya kupuuzia, lakini vile vile kuna dhambi ya dhamira, dhambi ambayo inajionyesha huku nje kwa namna ya dhamira, namna ya dhamira, sawa. Kwa hiyo unakuta mtu ana dhamira, anakuwa na dhamira ya kufanya kitu ambacho sio kizuri, ambacho kinaumbika, kimekwisha kuumbika ndani mwake. Angalia kitabu cha Yakobo tena, tulikuwa hapo, kitabu cha Yakobo ule mlango wa 4 ule mstari wa 17. Yakobo ule mlango wa 4 ule mstari wa 17 sema hivi: basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Angalia Mathayo ule mlango wa 5 ule mstari wa 28. Na tuliangalia hii, niliitamka in passing, lakini Mathayo ule mlango wa 5 ule mstari wa 28 nasema hivi kwamba 28, lakini nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye katika moyo wake.
Kwa hiyo tumeona kwamba hapo hiyo ni nini? Ni dhamira. Unakuta mtu anadhamiria kufanya mabaya, anadhamiria kufanya kitu ambacho sio kizuri. Na ukijaribu kuangalia hizi zote ambazo tumeziangalia ni kama zinafanya nini? Ni kama zinaingiliana, ni kama yani ziko kwa pamoja, zipo kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, kabla ya kwenda kuingia kwenye kipindi cha maswali, na labda kuna watumishi wengine ambapo nitashukuru sana kama wanaweza pia wakachangia kwa namna ambavyo Roho wa Mungu amewafunulia pia wao katika ile eneo. Ni pale mwanzoni ambapo tulipokuwa tunazungumzia kuhusu dhambi inapoumbika ndani mwako. Alafu kumbuka tunazungumzia yani aina mbalimbali ya manifestation ya dhambi. Kwa hiyo tuliangalia pia katika kitabu cha Yakobo ule mlango wa kwanza, ule mstari, hebu tufungue tena hapo. Kuna kitu nataka tu nikazie hapo, alafu tutakwenda kuingia katika maswali. Yakobo ule mlango wa kwanza, ule mstari wa 14. Kuna kitu nasikia Roho wa Mungu anataka nizungumzie hapa ambacho ni muhimu sana. Anasema hivi: kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo sasa, labda niseme hivi, tuchukulie mfano, labda mtu amepanga kwenda kuiba, amepanga kwenda kuzini, amepanga labda kwenda kusengenya na nini, na ikaumbika kabisa, yani ndani mwake yeye, yani hiki kitu ni kitu ambacho yani kimeshakamilika, yani there is no turning back. Sawa. Akaamua labda akachukua hela, akaingia katika gari lake, akaondoka, akawa safarini kuelekea kwenda kufanya hayo maovu, au kwenda kufanya hicho kitendo ambacho sio kizuri. Yaani ndani mwake ule utii umekwisha kuondoka tayari, na Mungu amekwisha kumwonya, lakini yeye ameamua labda sema. Alafu unajua Mungu bwana, Mungu yani Mungu akakuonya ukajilazimisha kuelekea katika ile eneo, Mungu atakaa pembeni, atakuacha wewe uende. Yaani kama mzazi hivi umemwonya mtoto wako, at the end of the day inabidi ukae tu pembeni, umwache ajaribie maisha yake, alafu labda akishajaribia ndipo atakapoelewa. Kwa kuna wakati mwingine yani utakapo, in fact labda niseme hivi, labda nitasema kitu hapa, labda itakuwa ni kitu kigumu kidogo, na labda kitakwenda kutoka katika maswali na majibu. Mtu labda umepanga, wakati mwingine Mungu amekuonya, lakini ukapersist. Mungu amekuonya lakini ukapersist, ukawa na kiburi. Inajua Mungu atakaa pembeni na atakusapoti wewe katika hicho kitendo. Sio kwamba atakusaidia, sio kwamba kupunga. Kumbuka nguvu ni za kwake yeye. Ile pumzi unayopumua ni ya kwake yeye, amekupa. Unaona? Alafu akae akuone. Sasa basi turudi katika ile point yangu ambayo nilikuwa nasema. Sasa ukawa ndio uko njiani, lakini ukafika njiani, sawa, ukabadilisha mawazo, ukasema kwamba hapana, mimi ninarudi, siendi tena kufanya hicho ninachokifanya. Kwa maana nyingine ni kama umeiaboti ile dhambi. Kumbuka, yani ni kama ile mimba umeitoa, yani haikuenda kuzalika, ukaitoa. Yani bado kuna madhara ambayo yatakuwa yameumbika ndani mwako tayari, even though ile dhambi hukuiact outside, yani hukuifanya kwa nje. Yani kuna madhara tayari ambapo, yani kuna effect ambayo itakuwa imekwisha kutendeka ndani mwako, even though hukwenda kuitenda. Unajua sometimes mtu anaweza akajihesabia haki na kusema kwamba oh, unajua nilipanga kwenda kutenda dhambi lakini sikufanya, nikarudi. Unapo abort kufanya dhambi ukaamua kugeuza kurudi ili usipate madhara yake, na tutakwenda kuangalia wiki ijayo, ni lazima uingie katika toba, hata kama kufanya, hata kama ile pesa hukuiba au hukuzini, labda ukuwa njiani ukampigia yule mwanamke simu ukamwambia, hey, kwa kweli yani samahani, siwezi kuja tena, kitu kimetokea, whatever whatever whatever, blah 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 blah. Utakapo urudi ni lazima tena upige magoti umwambie Mungu, Mungu, nilikuwa nakwenda kutenda dhambi, naomba unisamehe kwa mwelekeo na ule mtazamo niliokuwa nao wa kutemeka. Kumbuka dhambi ilikwisha kuumbika ndani tayari.
Yaani kama ilikuwa ni katoto kachanga tu bado kanakuwa ndani mwako, it was just a matter of time tuone ile manifestation huku nje. Na unakuta wakati mwingine katika hali kama hiyo, na labda niseme na mimi pia nimepita katika hatua kama hizo ambapo nimepanga kabisa kwamba you know what, yani leo lazima nilipize kisasi, yani leo lazima I'm gonna fight back whatever it takes, watanitambua mimi ni nani. Lakini somehow kale kasauti cha toba au cha, yani ukasema, yani ukagairi au kitu kikatokea, guess what, bado unakuta ile mipango ulikuwa unafanya nafsi yako ulikwisha kuichafua tayari. Yani vitu katika ulimwengu wa kiroho ulikwisha kuvichafua tayari. Kile kitendo tu cha kuchanganywa ile. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba we have to take every thought captive, kuteka nyara nia yoyote ile ambayo ni kinyume na elimu ya Mungu. Manake hutaki ile ifanye nini? Iweze kuzaa dhambi, unaona? Na the moment unaachilia ile dhambi itunge mimba, yani usipodili nayo 99.9% inakwenda kuonekana, either itajimanifest kwa ndani isionekane kwa huku nje, au itakwenda kuonekana kwa ndani lakini vile vile itakwenda kujimanifest kwa huko nje. Kwa hiyo labda tu nichukue break hapa, wapendwa wangu, nikaribishe labda maswali, maoni, majibu, nyongeza labda kama ambavyo viongozi wetu watakavyokwenda kutuongoza. Karibu sana mratibu wetu. Amen.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kwa sehemu ya kwanza hii ya aina ya dhambi na madhara yake.
Amen.
Kwa kweli tumejifunza mengi, tumefunguka na mengi kabisa. Mungu aendelee kukubariki katika huduma yako hii.
Amen.
Naam, kama kawaida basi, kwa sababu hii ni Bible study, huwa hatuondoki na dukuduku, huwa hatuondoki na chochote kinachosumbua kichwa. Tunapata nafasi ya kuweka sawa, tunapata nafasi ya kuuliza maswali, na vile vile katika kile ambacho umefunguka, inawezekana huna swali, lakini kuna kitu fulani kimewaka katika kichwa chako, unapata nafasi pia kuweza kuchangia katika yale ambayo umeweza kusikia. Ndiyo, kuna sehemu ya pili next week, but na uhakika yapo maswali this week. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Utafanya hivyo mara moja tu, itafungua laini yako, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Kama ni swali atakayejibu ama kuchangia, basi tutampa dakika ya ziada, atapata dakika 3. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Karibuni. Nina imani ilikuwa nasikika, inawezekana basi sikiki vizuri.
Ulisikika?
Amen. Sana sana Brother Jimmy.
Amen.
Nakumbuka basi unapobonyeza alama ya nyota nambari 6 utafanya hivyo mara moja tu. Ukibonyeza zaidi ya mara moja inakurudisha katika mute. Kwa hiyo kama ulikuwa unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki, ajaribisha tena alama ya nyota nambari 6 one time. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu.
Amen.
Nafikiri dada Lydia huyo.
Asante sana, namshukuru sana Mungu kwa somo zuri kabisa mchungaji. Kwa kweli umenibariki. Kitu kimoja ambacho umenibariki zaidi ni kwamba umefundisha na umetoa mifano halisi ya jinsi yalivyokuwa yakikupata mchungaji wangu, na jinsi gani ya kuturn around, kuweza kutoa kile kitu ambacho kinakusumbua, kama ni wivu, kama ni kitu chochote ambacho unaona kwa nini mwingine apate, lakini wewe umekibadilisha ukakifanya kikawa baraka, alafu kwa kufanya vile sasa ukaondoa kile kitu ambacho ulikuwa unakiwazia ama ulikuwa ukikitamani. Nimebarikiwa sana sana.
Mungu aendelee kukubariki. Nimejifunza kitu, kwa sababu sisi ni binadamu na unaweza ukaona kweli cha mwenzako ukasema kwa nini yeye, lakini na sisi tumepata fundisho na mimi nimepata baraka hiyo, na ninashukuru sana kwa Bible study hii safi kabisa. Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen. Samahani dada kwa faida ya rekodi za kipindi. Nani mwenzangu alikuwa amechangia jina pale ulipo?
Dada Lydia kutoka New Jersey.
Oh, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Lydia kutoka New Jersey kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Asante sana. Na tuendelee. Tuna dakika kama 5 za upendeleo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Tusubiri mpaka mwisho. Tukifika mwisho unajua nitafunga kipindi. Mwalimu, kuna swali limeingia studio. Linasema kwa wale ambao hawaamini kwamba kuna Mungu, hawa watu wanahesabiwaje ama inakuwaje wanahesabiwa kuwa wana dhambi? Kwa wale ambao hawaamini kama kuna Mungu, je, wanapata dhambi ama wanahesabiwaje pale ambapo wamepata dhambi? Karibu.
Amen, amen. Ni swali zuri kabisa, na labda tu niongezee tu kwa hapo, yani limepita, yani kwa mfano watu washakuuliza labda katika engo nyingine, wanasema kwamba kwa mfano kama let's say wenzetu Waislamu au Mabudha ambao hawajawahi kabisa kusikia habari za Yesu, hawajawahi kabisa kusikia habari za wokovu, inakuwaje yani uko mbeleni watakapokufa na watakapokuwa mbele ya haki. Labda niseme hivi ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, na hata siku moja Mungu hatakaa hamhukumu mtu pasipo kutumia haki. Labda niseme hivi, labda nisome kile kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza, kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza ule mstari wa 18 mpaka wa 19 na 20. Nasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu. Sasa naomba unifuatilie kwa makini ile mstari wa 19, kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata sikiliza, hata wasiwe na udhuru. Nitarudia tena, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo basi, even though labda mtu anaweza asiwa akawa amepata habari kuhusu Mungu au kuhusu samahani, habari kuhusu Yesu na mambo kama hayo, somehow kwa namna moja au nyingine Mungu atakuwa alizungumza na yule mtu labda kwa namna ambayo mimi na wewe hatujui. Unajua namna ambavyo Mungu alivyotuumba, alituumba in a way ya kwamba tuna hisia ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya sisi. Mfano, ulishawahi kwenda maeneo mengine ambapo hawajawahi kabisa kusikia habari za Mungu, lakini unakuta labda wanaabudu mlima. Kuna maeneo mengine labda watu wanaabudu jua. Kuna mahali mengine watu wanaabudu mti. Sasa unawaza ni nini kilipita ndani mwao na kuwaza kwamba huu mti ndio Mungu, au ili pango ndiko kuna Mungu, au unakuta wengine wanajijengea sanamu. Hiyo hali, na ndio maana nakuta watu wengine wasipomwabudu Mungu au sanamu, watu wanaabudu vitu vingine. Unakuta labda mtu anaabudu michezo, mtu anaabudu watu wengine, mtu anaabudu mali zake au kitu kama hicho. Kwa hiyo turudi katika swali. Kwa hiyo unakuta ndani ya mtu Mungu amemjengea ile dhamira ya kwamba kuna kitu kikubwa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo somehow somewhere kuna namna ambavyo Mungu akazungumza naye. Natoa mfano, sisemi kama ni hivyo.
Labda Mungu anaweza kuzungumza naye kuhusu ndoto, labda Mungu anaweza akamtokea kwa namna moja au nyingine, lakini yani Mungu ana njia nyingi sana za kuweza kufikisha ujumbe wake kwa watu. Unaona, ndio maana sasa mimi na wewe inatakiwa tuwe ambassadors wa Yesu, tuweze kusaidia injili iweze kusonga mbele, ili watu wamfahamu, sikiliza, wamfahamu Mungu wa kweli, wamfahamu Mungu wa kweli, kwa sababu again unakuta yani ndani mwetu kuna ile hali ya kuthamini kitu, kuabudu kitu, unaona. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba yani kuna namna moja au nyingine Mungu atakuwa anazungumza naye. Again, nikirudia ule mstari wa 19 anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri, sikiliza, ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Sasa hapo katika kuwadhihirishia kuna aina mbalimbali ambapo Mungu anahakikisha hilo linatendeka. Amen.
Amen, amen, amen. Nawashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa jibu zuri kabisa hilo. Naamini kabisa yule ambaye aliweza kupenyeza hilo swali studio amepata nafasi ya kuweza kusikia vizuri kabisa, na kama kuna nyongeza basi atapata nafasi ya kupata kuleta nyongeza hilo wiki ijayo wakati tunaingia katika sehemu yetu ile ya pili. Nichukue nafasi hii basi kukushukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili maridhawa kabisa, somo ambalo kwa kweli ni zuri, na naamini tutapata nafasi ya kwenda kulisikiza tena katika recording hii ya sehemu ya kwanza ili tuweze kuwa tayari kabisa kwa sehemu ya pili, especially kama tulivyosema hapo awali, kwa kipindi ambacho kimekuja, kipindi hiki cha Good Friday. Lakini kabla tujatawanyika basi, naamini mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua bado yupo katika line. Naomba nikukaribishe kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, uweze kutoa nasaha zako na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya Pastor Elisa Mangesho kwa jinsi ambavyo ametupeleka vizuri sana katika fundisho letu la leo.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen, amen, amen. Nashukuru mchungaji, namrudishia Mungu tukufu wote. Amen.
Amen. Basi mimi sina la kuongezea, lakini ningependa tu kuwakumbusha kesho ni Good Friday. Jitahidi pale ulipo kwenda kanisani, kama kuna ibada kwenye kanisa unalokwenda, kama unaweza kufuatilia online kwenye kanisa lako pia utakuwa umefanya vizuri. Lakini pia siku ya ushindi, siku ya ufufuo, Jumapili, jitahidi kwenda kanisani. Kama kanisa unaloabudu hawana ibada, kanisa halijafunguliwa, angalia kanisa la jirani ambalo unaweza ukashiriki. Lakini ukiweza kushiriki in person service utakuwa umefanya vizuri. Kama utashindwa, basi tumia njia zingine kwa ajili ya kufuatilia service ya pale ulipo. Basi baada ya hapo niende kutoa baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia usiku na mchana kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini kwa watu wote waliokamilika njia zao kuelekea mji mtakatifu, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, haswa katika juma hili la mateso, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutuweza kutuaisha kipindi kwa sala hii ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Bible Study tupo Full House kwa siku ya leo, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo na Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka part 2 ni next week asubuhi kama kawaida, tutakuwa tuna prayer line, na tumshukuru tena kwa mara ya mwisho mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Oklahoma kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.